Yes, ni wasaa mwingine tena tunakutana katika ukurasa huu, na leo nimekuletea mastori matamu yanayomhusu mtoto Anthony Petro ambaye alijichukulia umaarufu mkubwa sana baada ya kumshtaki baba yake kwa ishu nzima ya kutaka kuuza shamba, na ilionekana kuwa huyu mtoto ana uwezo mkubwa sana wa kipekee, na hivyo ikapelekea kuibuka kwa mambo mengi sana, na baadaye mtoto huyu akapata mfadhili ambaye aliweza kumsaidia kutoka katika hali ngumu ya maisha na kumfikisha hapa ambapo amefika leo. Na sasa hivi anasoma katika shule ambayo inajulikana kama Amani Vumwe ambayo inapatikana jijini Arusha. Na toka kipindi mtoto huyu ameingia katika shule hiyo, mabadiliko katika maisha yake yameanza kutokea, kwa sababu kwa sasa hivi amekuwa ni mwanafunzi kati ya wanafunzi ambao wameongoza katika somo la hisabati kwa kupata 100 ya 100 ya mtihani ambao ulikuwa umetolewa na mwalimu wao. So anaonekana kuwa ni mtoto ambaye ana progress nzuri sana anapokuwa shuleni na kufanya mengi sana ambayo ni ya tofauti. Pengine ingeweza kuwa tofauti kwa mtoto mwingine ambaye ametokea katika hali duni kufanya vizuri kama ambavyo amefanya mtoto Anthony. So anatuthibitishia kuwa ana uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi makubwa, na ndoto yake kama ambavyo tunajua ni kuja kuwa mwalimu. Anatarajia kuja kuwaelimisha vijana ama watoto baadaye huko kujua ni nini maisha na nini wafanye ili kufikia mafanikio ya maisha yao ama malengo ambao wanajiwekea kila wakati na kila siku. So alibahatika kuhojiwa mtoto Anthony na alifunguka mengi sana, na anashukuru sana kwa mchango ambao Watanzania waliuonyesha mpaka kufika pale ambapo amefika leo, na ana uwezo wa kuongoza kama ambavyo amewaongozea watoto wengine katika shule hiyo ya Amani Vumwe. Na mwalimu pia alipata nafasi ya kuongelea mwenendo mzima wa mtoto huyu Anthony, na alifunguka kuwa mtoto Anthony anaendelea vizuri sana na anajitahidi sana kwa somo la kuhesabu. Kwa sasa hivi ana uwezo wa kuhesabu 1 mpaka 100 kwa Kiingereza, na pia ana uwezo wa kujibu maswali mengi ya Kiingereza, japokuwa anayajibu kwa Kiswahili kwa kuonyesha ni jinsi gani anakuwa akiyaelewa maswali ambayo anaulizwa kwa Kiingereza, japokuwa hana uwezo wa kujibu sasa hivi kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu sio lugha ambayo amekuwa nayo au sio lugha ambayo amekuwa akijifunza toka huko alikokuwa, lakini anaweza kuelewa ile lugha na kuijibu kwa njia ya Kiswahili. So ni mwanzo mzuri kwa mtoto Anthony kuimprove zaidi katika maisha yake, hususan katika ishu nzima ya masomo. So hayo ndo mambo ya ajabu ambayo mtoto Anthony anazidi kuyaonyesha kwa Watanzania na kwa wale ambao walimwamini na kumpa nafasi katika shule hiyo ya Amani Vumwe. Na hayo ndio ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu. Chao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.